Yeah. Yoro bahinga. Twasiminza mbala bahinga. Twatandula bahinga. Bashabani na babakoye. Twasiminza mpaka mukoba. Twalola mbala ja banhu baba. Twasiminzila na bageni lelo. Abageni bena basi balingila he baba? Twalola balingila makiya. Nabene lolo bakwiza bali na mashida. Bakukoyoga na bamajini. Kamajini malaya. Akalinkoya gete baba twayomba shene ubise. Hiya. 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 Bahinga lulu aina. Karibu, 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 karibu. Ah, bana, bana, bana. Weka ndara nje. Weka ndara nje, hatutaki. Unatuletea uchafu sisi hapa. Hatutaki, hatutaki. Kwanza shida yako tumeshaijua. Ai. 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 Karibu, karibu. Karibu keti kijana. Karibu, usiogope, usiogope, usiogope. Karibu hapa kijana. Jisikie amani. Ai, jisikie amani. Sogea, sogea, sogea. Ai, wakina Sharifu majini. Sogea hapa kijana. Usiogope. Ai, ai, ai. Ai, sogea kijana. Mbona unaogopa kijana? Kijana, usiogope. Shida nini kijana?
Mganga.
Ndio.
Mimi nimekuja hapa nina shida zangu mganga.
Shida tumeshaiona. Umeingia tu mlangoni, shida tumeshaiona. Tumeshaiona kijana. Shida nini? Ngoja tukueleze shida yako kijana. Usiwe na wasiwasi. Tumeshakuona baba. Toka umenyanyuka kutoka nyumbani tumekuona. Unasumbuliwa na jini mahaba. Jini mahaba huyo anakusumbua kijana. Tunadanganya?
Jini mahaba mganga?
Umjui jini mahaba, najua humjui. Ngoja tukueleze shida yako. Wala usituambie. Unakataa, unakataa. Ngoja tukwambie sasa.
Sio kweli mganga.
Tulia, tulia, tulia. Unatufundisha kazi. Unatufundisha kazi. Mbona umetufuata? Mbona umetufuata? Hauna kuamsha mizimu yetu. Unataka kuamsha kijana. Hey! Hiya! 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 Tulia kijana, tukuelezee shida zako. Unajifanya wewe mjuaji sana. Tulia hapo sasa, tukuelezee shida zako kijana. Unatuona sisi hatujui? Unatuona sisi hatujui?
Hapana mganga.
Unatuona hatujui?
Hapana.
Mbona umenyanyua mguu wako ukatufuata sisi hapa? Kwa nini umenyanyua mguu wako ukatufuata? Shida moja ipo. Kwanza unataka nyota yako ipandishwe. Naona unakaa kipaji kidogo. Unataka kapande ka kipaji. Uongo?
Kweli mganga.
Sasa mbona ulikuwa unakataa? Na huyo jini mbona anarudisha mambo yako tunaona. Una jini mahaba.
Jini mahaba mganga, mimi sina jini mahaba.
Ah, tulia. Tulia, tutakupa mivumba. Hiyo mivumba tutakupa hiyo mivumba, utaenda ukanawe uso. Utanawa mara 12. Ukishanawa, tunaomba ulale. Huyo jini utamwona atajitokeza. Ndio utajua sisi tunasema ukweli. Sasa hivi si unaona tunadanganya? Na shida ndio ile ya kunyanyua kuja kwetu hapa. Si ni kweli?
Kweli kabisa.
Sasa mbona ulikuwa unakataa? Lakini unatakiwa utoe vumba. Wewe unatakiwa utoe vumba, weka umvumba, hatuwezi kukupa mivumba yetu bila pesa. Weka furushi. Weka furushi. Weka kijana, usiogope. Ifunue vizuri. Ifunue vizuri. Tusikilize. Tusikilize kwa makini. Si unasema shida haipo? Shida ipo. Tutakupa hili vumba ukishafika nyumbani. Lakini usiingie nalo chooni hilo vumba. Unatusikiliza?
Sawa.
Vumba letu haliingii chooni wala bafuni. Ukifika, chukua maji yaliyolala. Unatusikiliza? Maji yaliyolala siku 3.
Sawa mganga.
Kisha unawe mara 12.
Sawa mganga.
Alafu uingie ulale. Utamwona huyo jini mahaba atakutokezea. Alafu tuletee majibu. Shika vumba, unaogopa nini? Wewe shika vumba, usiogope. Hapo umeshika kwa kina Sharifu, usiogope. Tunakukabidhi hilo vumba. Tunaomba unyanyuke hapa sasa hivi ukafanye mambo yako yanayokuhitaji. Unatuelewa?
Sawa mganga.
Haya, safari njema. Safari njema.
Naweza nikaiweka mfukoni?
Sasa ulitaka kila mtu akuone? Ulitaka kila mtu akuone? Haya, tunaomba uweke mfukoni. Hiyo ni siri yako. Oh, kila mtu mpaka ajue umeenda kwa kina Sharifu. Wewe ondoka kwa amani, usikimbie. Wala usiogope, wapo kwa Sharifu.
Leo nimekuita hapa bana, mimi kwa nataka nikuulize kitu. Unajua yani siku hizi hata sikuelewi. Unanipita hivi, unapita hivi, mara saa zingine unakuta tu umelala.
Kuna vitu kwa sasa ambavyo vinanichanganya, unaona, na ni jambo gumu sana, na natamani nikwambie we kama mdogo wangu unisaidie, lakini siwezi nikakwambia kutokana na vigezo ambavyo mimi nimeambiwa, unaona. Kwa hiyo mdogo wangu Ali, kwa kuniona kwangu mimi siko sawa, uko sahihi kabisa, unaona. Pia naomba unisamehe hili jambo sitoweza kukwambia kwa sasa, maana itakuwa ni hatari kwenye maisha yangu.
Kaka, mimi ni ndugu yako. Yaani ni atoka na mimi nitoke. Si ndio hivyo?
Ndio.
Leo hii inakuwaje kaka unakuja unanificha mambo kama hayo? Na una matatizo unajua. Na mimi nipo mdogo wako naweza kukusaidia japokuwa kwamba hatuna uwezo wa kifedha, lakini ninaweza kuwa nakusaidia angalau hata mawazo kidogo kidogo hivyo hivyo kaka.
Ali mdogo wangu,
Ndio.
nakupenda na ninakuthamini pia kama mdogo wangu, sawa? Ila kwa jambo hili kwa sasa naomba uniache kwanza, kwa sababu uko tayari mimi kunipoteza.
Sasa kaka, huko unakoenda ni wapi sasa?
Sawa, nina maana yangu, uko tayari mimi kunipoteza?
Sasa mimi nitabaki na nani sasa?
Sasa ndio maana ninakwambia kwa sasa naomba niache kwanza, hilo jambo ni gumu na siwezi nikakuelezea mdogo wangu, unaona? Kumbuka sasa hivi wewe sasa hivi unaniangalia mimi kama ndo mama yako ndo baba yako, unaona? Kwa jambo kama hilo na vitisho nilivyopewa, na wewe sasa hivi ni mtu mzima, yaani umekuwa sasa, sawa? Hata kama nikizungumzia mafumbo na hisi utakuwa unanielewa zaidi. Kwa vitisho nilivyopewa, siwezi nikamwambia mtu yoyote yule kabla sijatimiza lile jambo la yule mtu alinipa yale masharti. Kwa hiyo mdogo wangu Ali, naomba kabisa yani ufikirie na unielewe kwa kina. Sihitaji kumwambia mtu wa aina yoyote ile. Mimi nimeishia hapo mdogo wangu Ali. Kama kuna mambo mengine naomba tuendelee. Unaona?
Kaka, unajua nini? Unazidi kunichanganya. Unaona? Unazidi kunichanganya. Mimi mdogo wako, haitakiwi nikae na mawazo, natakiwa masaa yote niwe nakaa nini na furaha, si ndio hivyo? Nilivyokuwa na umefurahi na mimi inabidi na mimi nafurahi. Leo hii unakuja unaniambia vitu ambavyo yani mimi sikuelewi unajua.
Ali, hiki ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yetu kwa sasa. Kazi sifanyi vizuri kwa ajili ya hili jambo lililojitokeza. Na mimi sikutegemea kwamba eti kwenye maisha yangu kitakuja kijitokeze kitu kama hichi hapa. Hii imetokea kama vile dharura yani. Na kitu ambacho kinanitafuna kwa sasa. Kazi sifanyi. Yaani na kuwepo kuwepo tu hata sieleweki kwa sasa kama unavyoniona yani. Unaona?
Na kaka, mimi nikwambie sawa, mimi jambo la mwisho ninalotaka kukuambia. Kama umeshindwa kuniambia sawa, yakikufika hapa hivi, mimi najua utanitafuta. Kuja mimi niambie.
Unasikia mdogo wangu?
Utaniambia nini wewe?
Usije ukanifikiria tofauti yani. Sihitaji kumficha mdogo wangu. Lakini itabidi tu iwe hivyo, maana hamna namna nyingine. Natamani sana yani. Pia sipendi hii hali inayojitokeza hii. Sawa, sitomwambia, itakavyokuwa ndio itakavyokuwa hivyo hivyo.
Baby, mbona umekaa tu wakati muda wa usiku kulala?
Yaani hata sijielewi kabisa. Yaani sijui kuna nini tu. Yaani hata sijielewi akia nani.
Hata kwangu mimi hujielewi kweli.
Ah, sikia baby. Basi ngoja nikanawe uso basi kidogo. Hapo ndo nakuja tunalala, au sio?
Basi sawa kipenzi, hilo sichelewe kurudi, sawa?
Basi sawa baby, usijali. Sawa.